Kadhalika mzazi, chukua bishara, binti yako kila atakavyokuwa hatokuwa na ughali aliyokuwa nao binti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Binti yako kila atakavyokuwa hatokuwa na ughali aliyokuwa nao Fatima binti Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kama binti yako hana ughali huo, elewa Fatima aliolewa kwa mahari gani, na aliolewa na kijana mwenye sifa gani. Aliolewa na yule ambaye Rasul alayhi salatu wassalam amemridhia khulka yake, akamridhia na dini, hata kama alishindwa kutoa pesa mahari kwa binti yake Fatima. Alimuuliza kwamba kama huna kitu ya Ali, wewe si unayo ile ngao? Aina dir'uka alhutamia, iko wapi ngao yako ya alhutamia? Fatima anaolewa kwa ngao ya vita. Kwa nini? Rasul alayhi salatu wassalam ameridhia khulqa za Ali bin Abi Talib, ameridhia kutoka kwa Ali din alayhi salatu wassalam. Hakujali kwamba huyu hana ng'ombe, huyu Ali bin Abi Talib hana ngamia wekundu, Ali bin Abi Talib hamiliki dirham wala dinar, lakini anamiliki ad-dir' al-hutamia. Akamwambia hiyo ndio itakuwa mahari ya Fatima binti Rasuli alayhi salatu wassalam. Nini? Yale aliyoyasema kwa maneno ameyafanya kwa matendo. Atakapokujieni kijana mkamridhia hulka yake na dini yake, muozesheni. Hiki ndicho kipimo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.